Matawi ya mitende mikononi, wakiimba wakisema, Hosana, Hosana, oh, Hosana mwana wa Daudi, Hosana, Hosana mwana wa Daudi, Hosana, Hosana, oh, Hosana mwana wa Daudi, Hosana, Hosana mwana wa Daudi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, baada ya kuiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani mateso na ufufuko wake alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize fumbo hilo. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba wa neema yake tushiriki pia ufufuko na uzima wake. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake, anayeishi na kutawala milele na milele. Sasa tusikilize neno la Mungu.
Hosana, Hosana, Hosana mwana wa Daudi, Hosana, Hosana mwana wa Daudi.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura 21 aya ya kwanza hadi ya 11. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Betfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili timie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Na hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Neno la Bwana.
Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wapendwa katika Kristo, asubuhi hii tunaadhimisha ibada ya misa hii takatifu tukianza Juma Kuu, Juma Kuu la Pasaka. Juma hili kama ilivyo desturi ya miaka yote tunalianza kwa maadhimisho ya Jumapili hii ya Matawi. Katika Jumapili hii tunakumbuka jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyoingia Yerusalemu kwa shangwe, na kama tulivyosimuliwa katika Injili, walimpokea watu, wanasema hapa kifupi, watoto wa Mayahudi, kwa shangwe kubwa, wakimshangilia yeye kama mfalme. Hosana, Hosana mwana wa Daudi, mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Yeye kama Masia anapokelewa rasmi, anajulikana rasmi kati ya watu. Watu wanampokea kwa shangwe na furaha kubwa, wakiwa na matumaini makubwa kwake. Sisi nasi tunajiunga nao hawa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo kwa shangwe hiyo, kwa furaha kubwa kabisa. Lengo letu ni kwamba Kristo aje kukaa kati yetu, Kristo aje kutuongoza kama mfalme wetu. Tofauti na wenzetu wale ambao hatimaye baadaye walimkana, kama tutakavyosikia baadaye kanisani katika masimulizi yale kutoka katika Injili. Sisi tunatakiwa tusimkane Yesu hivi tunavyompokea, basi Yesu abaki pamoja nasi katika maisha yetu yote. Hivyo tunaanza juma hili, lengo letu ni kuandamana naye Bwana wetu Yesu Kristo, tuingie katika mafumbo matakatifu haya wokovu wetu, hatimaye tupate zile neema, alama ile ambayo haifutiki ndani mwetu, alama ile ambayo daima itatuonyesha kwamba sisi ni watu wa Mungu, sisi ni wafuasi wa Kristo. Lengo letu ni kufika mbinguni pamoja na Kristo. Kwa hivyo kile alichokijia anakianza, anapokelewa, basi na sisi tuandamane hivyo hivyo na Yesu maisha yetu yote, isitokee hata mara moja tukairuhusu dhambi ikatufanya sisi tumkane Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi basi, kama ishara, naomba sasa tuanze maandamano haya kuelekea kanisani, huko ambako tutaendelea na maadhimisho yetu.
Heshima mwana wa Daudi, Hosana yeye ajaye kwa jina la Bwana. Siku sita kabla ya Pasaka, watoto wa Kiyahudi utukufu na heshima.
Tuna nia ya kumshukuru Mungu kwa tendo hili kubwa la kumtoa mwanawe ambaye leo anaanza mateso ili sisi tuweze kukombolewa, tuwe na amani. Leo ni siku kumshukuru Mungu kwa jambo hilo. Tunao pia ndugu zetu wenye nia mbalimbali, naomba tuunganishe hizo. Masista wa Benediktini wa Ndanda hawa wanamshukuru Mwenyezi Mungu, na hasa Sister Judith Kapinga, makamu wa mama mkuu, Sister Gisela Chigwile, Sister Stella Ndunduma.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka Mwokozi wetu atwae mwili na kuteswa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote, nao wapate kufuata mfano unyenyekevu wake. Utujalie kwa wema wako tuweze kushika mafundisho ya uvumilivu wake na kustahili kushiriki ufufuko wake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Isaya sura ya 50 Mstari wa 4 hadi wa 7. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwahi sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume. Nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Bwana. Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya wakitikisa vichwa vyao. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi 11. Yesu mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule Yesu akasimama mbele ya liwali Ponsio Pilato. Liwali akamuuliza akasema,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Yesu akamwambia,
Wewe wasema.
Lakini aliposhitakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia,
Husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali ilikuwa desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile, aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia,
Nataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia,
Usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia,
Nataka niwafungulie yupi katika hawa wawili?
wakasema,
Baraba.
Pilato akawaambia,
Basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
wakasema wote,
Asulubiwe.
akasema,
Kwa nini ubaya gani aliyotenda?
wakazidi sana kupiga kelele tena Akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema,
Salamu, Mfalme wa Wayahudi.
Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili walisulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema,
Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema,
Aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu,
Yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema,
Huyu anamwita Eliya.
mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema,
Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha toka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya wakimtumikia.
Wapendwa katika Kristo, nawaalika tu tafakari fupi juu ya Dominika hii ya Matawi Safari yetu pamoja na Kristo kuelekea wokovu wetu. Safari yetu pamoja na Kristo kuelekea wokovu wetu. Unaweza ukasema kwa maneno mengine, safari yangu mimi mwenyewe binafsi, safari yangu pamoja na Kristo kuelekea wokovu wangu au uzima wa milele. Tunaanza wiki kuu, wiki la Pasaka au juma la Pasaka. Tunaanza na kumbukumbu hii ya Bwana wetu Yesu Kristo kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Tumeanza pale nje, tumesikia neno la Mungu pale nje. Kristo anapokelewa kwa nyimbo Hosana mwana wa Daudi, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Maana yake wanaompokea wale ni watu waliokuwa na tumaini la wokovu kutoka au kupitia kwa Masia, mfalme ambaye anakuja kuwakomboa, japo wao ukombozi wao ulikuwa katika mawazo ya wokovu wa kidunia kutoka wakandamizaji wa dunia hii, watesi wa dunia hii, matatizo ya kidunia. Lakini Mungu alimtuma mwanawe si kwa ajili ya matatizo ya kidunia tu, lakini msingi kabisa kuanzia matatizo ya ndani ya roho za watu, kuiondoa dhambi ulimwenguni, mauti, na kuingiza watu katika ufalme wake, ufalme wa milele, kuwaingiza watu katika ufalme wa Mungu, watawaliwe sasa na Mwenyezi Mungu, wawe chini ya utawala wa Mungu. Ndio huyu Kristu Masia ambaye sasa anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Maana yake watu wanamkubali, walitakiwa waingie ndani zaidi kabisa, yani wamkubali katika roho zao, wamkubali katika mioyo yao, wamkubali ageuze mioyo yao imwelekee Mungu, tofauti na hapo awali ambapo mioyo hiyo ilikuwa imehamishwa na yule mwovu. Wakubali kuingia katika mioyo yao na kuona kwamba wanapaswa kumtumikia sasa Mungu badala ya kumtumikia dhambi, badala ya kumtumikia mwovu Shetani. Na sasa kwamba Mungu ameingilia kati maisha yao, walipaswa kukaa katika mkao wa kuona kwamba wanamkaribisha Mungu kwa namna ya pekee awaongoze katika safari yao sasa kuelekea katika Yerusalemu ya juu mbinguni. Ndio hiyo ambayo sisi wote tunatakiwa tumkaribishe sasa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ili aingilie maisha yetu, tuandamane naye Mwenyezi Mungu mwenyewe kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, tutembee naye katika safari hii ya maisha yetu, maisha ya wokovu, hadi tufike kwake mbinguni. Ndio ambapo tunasema wazo kuu hili litawale siku hii ya leo tunapoanza Juma Kuu, hili na sisi kwa kumbukizi hii ya shangwe kumshangilia Bwana huyu Masia wetu, Mkombozi, mwana wa Daudi, na sisi tukiimba hosana, iwe ya ndani, iwe ya ndani. Kristu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe, alipokaribishwa kule, aliwaita mitume wake, alifanya nao karamu ya Pasaka ambayo tunasema karamu ya mwisho. Baada ya hapo alipotoka, tutaona kama tulivyosimuliwa pia kwamba Kristo alisalitiwa. Baada ya usaliti huo, Yesu Kristo alihukumiwa. Yesu alihukumiwa katika baraza ya Wayahudi. Pale katika hukumu ile, katika baraza lile, Yesu alikataliwa sasa na watu ambao walimpokea kwa shangwe, ambao walimkiri kama Masia. Sasa wamemkana, wanamkataa. Na sio watu tu hivi hivi, mpaka wale wa ndani kabisa, rafiki zake kabisa, mitume walikimbia. Petro akamkana, akabakia peke yake, na hatimaye akaingia kwenye mikono ya watesi wake. Tumesikia hapa Kristo akiomboleza akiwa pale msalabani.
Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hayo yote Bwana wetu Yesu Kristo anayatanguliza kabla ya Pasaka, kabla ya lile tendo la ufufuko wake, kuonyesha mwanadamu hali jinsi ilivyo katika safari yake ya kuelekea kwenye huo wokovu inavyokuwa. Lakini anauawa, anakufa Bwana wetu Yesu Kristo baada ya maombolezo yale, kuona kwamba yuko peke yake. Yesu anakufa.
Roho ya Kristo initakase.
Baada ya mateso makali, Yesu anafufuka. Tutaona katika Pasaka sasa, na ndio unakuwa wokovu sasa umetimilika kwa mwanadamu. Adhimisho hili ndugu zangu, au maneno haya ninayozungumza ni mambo ambayo yalitokea miaka 2000 na zaidi iliyopita. Ni historia, ni historia. Lakini kama nilivyozungumza kwamba wazo letu kuu liwe Kristo pamoja na mimi katika safari yangu ya maisha kuelekea wokovu. Mambo hayo yawe hai, isiwe historia tu. Unapotafakari, utafakari kitu hiki na kukifanya kiwe hai. Unapoingia katika neno la Mungu, neno hili ambalo linatangazwa kwetu ni neno lililo hai. Haya yote tuliyoyasikia sio mambo ya historia. Neno ni neno hai, maana yake linafanya kazi. Maana yake ni kwamba Kristo yuko hai kati yetu, Kristo anazungumza ndani yetu, Kristo anatenda kazi kati yetu. Na huyu ndiye ambaye tunataka kwamba tuungane naye sasa, sisi ambao tunaangalia mbele kwenye uzima wa milele ambao tunautamani kwenye mbingu, tuungane naye atupitishe hapa kama yeye alivyosafiri katika safari yake ile ya wokovu kuwaokoa wanadamu. Basi leo hii kwa sababu sisi tuko hai, haya mambo ya kihistoria haya tuyageuze yasiyo ya kihistoria, kweli tuwe naye hai kabisa, tutembee naye. Na mfano mzuri sasa ni katika juma hili sasa lote hili mpaka tutakapofika Jumapili ya Pasaka, yaani ufufuko wa Pasaka, tuyaone haya yote kwamba yanafanya kazi. Sasa namna gani mimi niungane na Yesu katika safari yangu ya wokovu? Namna gani mimi nimkaribishe Yesu? Kwanza napaswa kujua kwamba napaswa kumkaribisha Yesu Kristo, yeye ambaye tumesikia katika somo la pili, akiwa ni Mungu hakuona kule kuwa Mungu kuwa ni kitu cha kung'ang'ania. Alijishusha, alijishusha, alinyenyekea na akawa mtii kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe mimi napaswa niyaone maisha yangu, au kwanza mimi mwenyewe, kama napenda kweli kumkaribisha Mungu, tembea na Mungu, nimuone huyu Mungu, nijisalimishe kwake, nisijione kwanza mimi mwenyewe kwamba mimi ni mali ya Mungu. Yaani wanadamu waanzie hapo kwamba mimi ni kiumbe. Adamu alishindwa kwa udanganyifu ule ule mwovu shetani, alishindwa kuona ukiumbe wake kwamba ameumbwa na Mungu ni muumba wake, akataka kuwa sawa na yeye, akaweka kiburi, akaweka majivuno. Kwa tuanzie hapo kwamba mimi ni nani? Mimi ni kiumbe, mbele yangu, juu yangu, kando kando yangu, nyuma yangu, juu yangu yuko Mungu, yuko Mungu muumba wangu. Kwa lazima ninyenyekeshe mimi niwe mnyenyekevu kama mwenyewe alinyenyekesha akaja ndani yetu. Sio kama unataka kuingia ndani yake, anzia hapo. Jitambue kwamba hukujileta wewe mwenyewe hapa duniani na huko kwa ajili ya nafsi yako, nguvu, uwezo, chote ulicho nacho kutoka kwa Mungu. Pasipo wewe huna kitu. Kwa tuanzie hapo. Hapo ndio mahali pazuri pa kuanzia safari yetu na Kristo. Karibishe kwa namna hiyo, tuwe wanyenyekevu. Lakini katika kumtii Bwana wetu Yesu Kristo, sasa inabidi katika unyenyekevu ule ule Tuungane naye, tuwe karibu naye, tutengeneze mahusiano binafsi pamoja na Yesu. Unajua, tunapozungumza habari ya mahusiano pamoja na Yesu, kama ulivyo mahusiano binafsi na mwenzako, mume na mke, yaani mahusiano yale damdamu. Unaone, mko karibu, mnazungumza siku zote, mnashirikishana mambo mpaka ya ndani kabisa. Mshirikishe Yesu maisha yako, yuko kwa ajili yako, yuko hai, yuko kwa ajili yako. Ingia katika sala. Kwaresma hii tulianza hivyo, ingia katika chumba chako cha ndani, tusali, tuwe watu wa sala, tumkaribishe Mungu kwa sala, sakramenti, kulisikiliza neno lake,
Tarehe 3 mwezi wa 4, Jumuiya ya Msalaba Mtakatifu Matendo Uganda na Veronica.
aidha kwa kulisoma au wale wanaotuhubiria kuwasikiliza, lakini kuwa karibu na neno la Mungu, tusali.
Hawa wamefanya uangalifu.
Lakini zaidi ya hayo, tutaona sasa katika Alhamisi Kuu Bwana wetu Yesu Kristo anapoweka Ekaristi Takatifu na ule upadre, anatualika kwamba katika safari yetu yeye ni uzima wetu. Maana yake kama tulivyokuwa tunasikia hilo neno katika Jumapili zilizopita, anazungumza habari yeye kuwa chakula cha uzima. Mtu akila chakula hicho ataishi milele. Ajapokufa atafanya nini? Ataishi milele, atakuwa na uzima wa milele. Ekaristi Takatifu inatuunganisha na Yesu Kristo. Swali kubwa, je, unashiriki? Unampokea Yesu Ekaristi? Kwanza unasali, unasikiza neno la Mungu, halafu sakramenti hizi takatifu unazithamini? Ekaristi Takatifu unaiona vipi? Hili ni fumbo la wokovu wetu, fumbo kubwa, ndio linakuwa ufupisho wa yale yote ambayo Kristo aliyafanya kwa ajili yetu. Aliteseka, alikufa, akafufuka. Ndio fumbo kuu hili la imani yetu linaonekana ndani ya Ekaristi Takatifu. Kwa Alhamisi Kuu hiyo tutaingia humo, tutazama, tuonyeshwe kwamba safari yetu au safari yangu na Kristo inahusu Ekaristi Takatifu, inahusu mimi kuungana na Kristo, kuwa karibu naye, na kwa namna ya pekee kabisa kabisa katika fumbo hili.
Tarehe 5 Jumatano, watakatifu wote na Padre Pio itakuwa nje. Tarehe 6 Alhamisi, Joseph Fanyakazi.
Lakini kwa sababu sakramenti hii ni ya umoja, ni ya ushirika, tunaona kwamba safari yangu mimi na Kristo sitakaa tu niwe mnafiki kumwangalia tu Kristo eti nene naye tu yeye mwenyewe, halafu wenzangu hawa walioko pembeni siwaoni, sishirikiani naye. Ni sakramenti ya umoja, ni sakramenti ya ushirika, ni sakramenti ya mapendo. Kwa hivyo katika safari yangu mimi na Kristo inawahusu wenzangu. Ninapounga urafiki wa karibu naye Bwana wangu Yesu Kristo, nitamuona kupitia kwa wenzangu hawa, nitamegeana nao mkate. Maana yake nitakuwa ninajua shida zao, kitegemea sio lazima, lakini kwamba wao waone shida zangu, lakini mimi nitajitoa kwa ajili ya wenzangu kama Kristo mwenyewe alivyojitoa mwili wake, damu yake. Kwa hiyo ni safari ambayo inahusisha sadaka, ni safari ambayo inahusisha majitoleo. Mwanadamu hukuumbwa kama kisiwa. Huyu aliyekuumba alikuita kupitia jumuiya, kuanzia wazazi wako, hapo mkatengeneza familia. Lakini katika ubatizo tunaona vizuri kabisa kwamba unazaliwa ndani ya familia kubwa, yaani kanisa, ambalo ndio Kristo analiongoza mwenyewe. Na hivyo hivyo sasa, kuanzia hapo ujiulize wajibu wako ndani ya hilo kanisa, ndani ya hiyo jumuiya. Safari yako itakuwa ina baraka. Lakini vile vile tunapoungana na Bwana wangu Yesu Kristo, tunapoungana na Bwana wetu Yesu Kristo katika safari yetu ya wokovu ndani ya juma hili, tunakumbushwa pia na tunaweka hai mambo haya kwamba hii sadaka ambayo Kristo anahitaji kutoka kwetu ni ile sadaka ya kwake, iwe sadaka ya upendo, iwe sadaka ya upendo, licha ya mambo ambayo yatakukumba hapa duniani au kutoka kwa wanadamu wenzako au kutoka katika hali tu yoyote ile. Ndiyo msalaba. Ijumaa Kuu, Yesu anakamatwa, anaangalia wenzake pale wa kumtetea hawapo, hamna yoyote anayemtetea. Wanaotaka kumtetea wanakuwa waoga, wanakimbia. Anasalitiwa, anahukumiwa, hatimaye anauawa. Safari yangu mimi pamoja na Kristo itakuwa hivi katika hili kwamba Yesu mwenyewe hayo yote alipomtokea hakurudi nyuma, hakukata tamaa, pamoja na kwamba katika hali ya kibinadamu aliomboleza, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Kwamba mwanadamu pamoja na kunyenyekesha kwako kote, kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika maisha yako, utakumbana na matatizo tena mengine makubwa kabisa. Utaangalia wa kukutetea hamna, wa kukusaidia hamna, utajikuta uko peke yako. Hata wale wa kindani kabisa uliowategemea kwamba wewe msaada wako huwaoni, utasalitiwa, utasalitiwa. Tunayoona haya baada ya kutoka Getsemani, shakula karamu ile na marafiki zake. Baada ya kutoka Getsemani, anakumbana na watu wale waliokuja na taa na mienti kumkamata. Tutasikia vizuri ndani ya wiki hili, hasa ile Alhamisi Kuu na Ijumaa Kuu. Anaangalia wako wapi, hamna. Na pale tutaona mioyo ya wanadamu. Petro anachukua upanga jaribu kumtetea Yesu. Yesu akasema sio njia hiyo, sio njia hiyo. Anamkata sikio yule ambaye anamfanyia ubaya Yesu. Yesu anasema sio njia yangu, hapana. Mpaka pale msalabani Yesu anasema uwasamehe, kwa maana hawajui walitendalo. Mpaka nakata roho. Yeye ni msamaha, yeye ni huruma, yeye ni upendo. Msalaba ni ishara ya upendo kwa makuu aliyotendea Yesu. Safari yangu ya maisha ni msalaba. Safari yangu pamoja na Yesu ni msalaba. Pamoja na mema mengi ambayo ninayatamani katika dunia hii, kuna machungu yatakuja. Nifanye nini? Lazima nimwige Yesu. Utaingia katika hali ambayo hata yule mwenzako wa karibu kabisa unaona anakusaliti kabisa kabisa. Utaingia katika hali ya fadhaa, utaomboleza, utalia, Mungu wangu, Mungu wangu. Lakini fuata njia ya Yesu. Wakati mwingine utakuta kabisa binadamu njia hiyo tunaisahau kutokana na ubinadamu wetu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe katika ubinadamu wake alilia, alilalamika. Unaweza ukaomboleza kabisa, unaweza ukalalamika, unaweza ukauliza kabisa, Mungu, maisha ni nini? Maisha ni kitu gani? Kwa nini natokea hivi? Kwa nini hata hawa ninaowategemea kabisa kabisa, huyu kabisa ananisaliti, nao wenzangu kabisa, hao wa karibu kabisa, sioni mmoja hata mmoja, giza tu. Yesu hatimaye Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi ndani yake, kwa sababu alifungua milango ya Roho wa Baba kufanya kazi yake, na Mungu akafanya kazi hiyo kwamba kikombe hiki utakinywea na kikombe hiki mwisho wake ni ufufuko. Mradi tu kujua ile njia ya Mungu, kuruhusu Roho wa Mungu, kuruhusu kila wakati. Yesu angekuwa na papara kama Petro, si yule mmoja tu angenyofolewa shingo nani sikio lake, lakini wengine hata shingo angekatana pale, hata nini, ingekuwa ni vita kali kweli kweli, ambapo suluhu isingepatikana na hapo wokovu ungekuwa mgumu. Kwa safari yangu ya maisha pamoja na Yesu naitafakari kwamba kuna Mengi, kuna fadhaa nyingi, kuna mateso, kuna kusalitiwa, kuna kukimbiwa. Ni lazima nimwangalie Yesu. Uvumilivu wangu uwe wa Mungu, uwe wa kimungu. Kumbuka tangu mwanzo nimesema kujishusha si binadamu. Utakapokuwa una mawazo tu ya kibinadamu, utakapokuwa tu unafikiria nguvu zako za kibinadamu, ndio maana vita haishi duniani. Ndio maana chuki, watu wanaendelea kuchukiana tu duniani. Tunahitaji nguvu za kimungu. Vita hizi zitaisha vipi hizi? Kuoneana kutaisha vipi? Kusalitiana kutaisha vipi? Kama kila kitu ni jino kwa jino. Kama kila kitu ni jino kwa jino. Angalia katika jino kwa jino, hapo akili ya kibinadamu haitafanya kazi, itakuwa ile ya yule mwovu tu. Akili ya kibinadamu ukitaka ifanye kazi, ruhusu akili ya Mungu, yaani Roho wa Mungu, ruhusu. Ruhusu. Basi haya ndio mawazo ambayo yanaonekana katika safari hii yangu na Kristo. Lakini mwisho wa yote ni matumaini makuu kabisa. Tumaini kuu kabisa ambalo linaleta faraja. Tumaini kuu ambalo litaturudisha kule mwanzo kwa kusherehekea Hosana, Hosana mwana wa Daudi, mfalme mwana wa Daudi huyu, mbarikiwa aje kwa jina la Bwana. Ameleta wokovu, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunarudi kule tena mwanzo, ule mwanzo unakuwa mwisho wetu. Sherehe zile za mwana wa Mungu kufanyika mwili kukaa kwetu, sherehe zile za kumpokea Kristo katika maisha yetu, mioyo yetu, hapa katikati kazongwazongwa, zikazongwazongwa, zikazongwazongwa, lakini kutokana na uvumilivu wetu na uaminifu wetu kwa Mungu na upendo wetu mkubwa kwa Mungu, hatimaye tunavuka, tunavuka, tunarudi mikononi mwake tena Mwenyezi Mungu, tunafufuliwa pamoja na Kristo. Ndiyo itakuwa Jumapili ya Pasaka, ndiyo Jumapili hiyo ambayo tunaiadhimisha siku zote katika maisha yetu, na tukikumbushwa kila Jumapili kwamba ni Pasaka ndogo. Lakini katika ibada za misa zetu tunazozishiriki na katika ibada nyingine zote tunaambiwa sasa habari njema kwamba ni Mungu kati ya watu wake siku zote. Yaani Mungu yuko pembeni yako, kulia na kushoto, Mungu yuko mbele yako, yuko nyuma yako, yuko juu yako. Kubwa ni kumtambua, kubwa kuandamana naye, kubwa kumwomba kila siku akuepushe na hayo, kila siku akupe neema. Katika utulivu Mungu anakuwepo, katika fujo anakuwepo, lakini katika kukutafuta, yaani yuko kazini anakutafuta na kutafuta kwa roho wake, lakini katika utulivu hivi watu wamekuja kanisani kusherehekea, kama mawazo yao yote yanamwelekea Mungu katika utulivu, wanazichota zile neema za Mungu kwa namna ya pekee kabisa, na wakitoka hapa wataendelea kuziishi zile neema, wataendelea kuhubiri makuu ya Mungu ambayo wameyapata hapa huko nje, majumbani kwao, kazini kwao, wanapotembea safarini kwao, kwenye biashara zao, popote pale watu wa Mungu watakuwa wanajua kwamba nina Mungu, ninaye Mungu. Kwa hata kama dhambi inakuja namna hii, wanaweza kuikabili vizuri kabisa, wakapambana nayo. Chuki inakuja, wanajua vizuri nitapambana nayo. Kishawishi chochote kinakuja, watu wa Mungu wanajua kwamba katika utulivu ninaye Mungu, baya halitanipata, nitapambana nalo. Mwenzangu kaniudhi, watu wa Mungu, uvumilivu, upole na kujua namna ile Yesu aliyosema kwamba akikupiga huku mgeuzie huku ni ishara. Sio kwamba mtu anakuja anakukong'ota, basi unamwambia hujamaliza, piga na hapa tena. Yaani hivi hivi tu. Tafsiri mambo hayo. Tumia namna za kikanisa. Namna za kikanisa ndio namna ambayo sasa tunatakiwa tuandamane na Bwana wetu Yesu Kristo tunapoanza juma hili.
Saka tuyatafakari mafumbo haya. Alhamisi itakuja, Ijumaa itakuja, Jumamosi usiku wa mkia Jumapili tutaungana naye katika haleluya ile kuu kabisa kabisa, kwamba sasa ikatawale maisha yetu kama vile tunavyotamani sasa hatima ya hapo tuifikie ile ya juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu wapendwa, watu wa Yerusalemu walimkaribisha Yesu na shangwe kama Masia, yaani Mkombozi, lakini waliogopa kumtetea katika baraza la wakuu wa dini. Tumuombe Mungu Baba ili atujalie kuondoa hofu na kumkaribisha katika maisha yetu.
Ee Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristo na kumshuhudia kama mkombozi wetu mbele ya watu. Ee Bwana, utuonyeshe njia.
Ee Mungu Baba, mwana wako alishangiliwa kama mfalme alipoingia Yerusalemu. Utusaidie tusimkiri kuwa mfalme wetu kwa midomo tu, bali tumshuhudie pia kwa matendo yetu na katika safari yetu yote ya maisha, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Yeye asiye na kosa alikubali mateso kwa ajili ya wokovu wetu na kuhukumiwa bila hatia kwa ajili ya matendo mabaya watenda mabaya. Alitupa dhambi zetu kwa kifo chake, akatukomboa kwa ufufuko wake na kutufanya wenye haki. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakupa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu ulitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu wako kutoka mawio ya jua hata machweo yake, yaliyo safi tolewe kwa binadamu. Basi e Bwana, tunakusihi unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni Fumbo la imani. Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka utukuze kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi sote wa nguvu wa mwili na damu ya mwanao, jaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye tuwe sisi wako sadaka takatifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wako wenye heri na watakatifu wote ambao tunategemea kupata kwa daima msaada wa maombezi yako, maombezi yao mbele yako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tukitumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kupitia agizo la Mwokozi wetu, kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, bali imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Hosana,